Sema Bwana Yesu, umesema katika neno lako, pasipo kuwapo wewe hatuwezi kwa jambo lolote. Asante Mungu. Usingekuwa wewe tungejisifu, tungesema ni nguvu zetu zimetusaidia. Itoshe kwamba kila linalofanyika wewe ndiwe. Tumeanza ni muhula mpya na ni msimu mpya katika mwaka huu. Kesho tarehe ya 8 watoto wanaenda kuanza shule katika shule zote. E Mungu, wewe uliye mwongozaji, unazijua safari za mwanadamu, kaende na watoto wetu, kaongoze watoto wetu katika masomo wanaenda kuanza katika muhula huu mpya, na tena wanaenda kuanza madarasa mapya, wanaingia kwenye madarasa mapya kutoka madarasa waliosomea mwanzo, sasa wanaenda kwenye madarasa mengine, kwa maana wanaenda ni mwaka wao mpya, na watakuwa na walimu wengine wapya, hawatakuwa na wale waliokuwa nao awali. Tunaomba hata hao walimu tunawaombea, roho yako ikawakalie, ili wakawalee watoto wetu vizuri na kuwafundisha vema na kuwapa yale yanayotakiwa kuwamo ndani ya akili zao. Tunaondoa yale ya kale na yaliyowatesa watoto wetu yakajitenge kabisa, yalikuwa nazuia akili zisikue yakaondolewe kabisa, yalikuwa nasababisha wachukiwe yakaondolewe kabisa katika jina la Yesu. Tunatangaza walimu wakapewe nafasi ya kufundisha watoto wetu vizuri, ili kuwalea katika sehemu ya elimu iliyo nzuri itakayofanya watoto wetu watoke kwenye mahali pa chini waende juu. Tunakataa watoto wetu kuwa chini ya watu wengine, wainuliwe wakawe vichwa juu ya watu watakaokuwemo ndani ya madarasa yao katika jina la Yesu. Tunapangua vyote vikao vinawadidimiza kubaki chini, tuwainua wakawe juu katika jina la Yesu. Na muhula huu wanaoenda kuanza, watoto wetu wakaanze kusifika kwa akili na maarifa na ufahamu. Kuanzia leo wanao ushindi ndani yao, maana Bwana umetuwekea roho ya ushindi, na maana Bwana umeweka roho pia ya kuinuka na kuinuliwa katika jina la Yesu. Tunatangaza kuanzia saa hii, mihula hii wanaenda kuanza, kuanzia watoto wa awali na watoto wa shule ya msingi na wa sekondari na wa vyuo katika jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, kasimame kwenye madarasa yao, kasimame kwenye masomo katika jina la Yesu. Yaliyokuwa napinduliwa katika kupindua ili watoto wasielewe, tunayapindua yaondolewe kabisa, tunayasogeza yenye ufahamu na maarifa yakawe juu ya watoto wetu, wakaelewe masomo yote, lisiweko jambo la kuzuia fahamu zao zisiwe na uelewa katika jina la Yesu. Tunatangaza uwepo wa Mungu kwenye madarasa yao, uwepo wa Mungu kwenye vyoo, uwepo wa Mungu kwenye sehemu ya vyumba vya chakula, uwepo wa Mungu kwenye vyakula watakavyokula huko wanavyovinunua shuleni, uwepo wa Mungu na malaika zake kwenye mavazi watakayovaa, uwepo wa Mungu kwenye madaftari yao, uwepo wa Mungu kwenye vitabu, uwepo wa Mungu kwenye kalamu, uwepo wa Mungu kwenye ubao, uwepo wa Mungu kwenye vitu vyote vya shule, uwepo wa Mungu kwenye uwanja wa michezo, uwepo wa Mungu kwenye uwanja wa makusanyiko, uwepo wa Mungu kwenye sehemu zote watakazozikanyaga, kwenye mashule wanaokwenda watoto wetu. Tunaomba kwa ujumla mpaka kwa taifa letu zima, Tanzania nzima, sehemu zote kwa jina la Yesu. Tunaombea kibali sehemu zote zinazohusika watoto wetu wanakosoma kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaondoa mashetani yanayokaa kwenye shule, tunaondoa mashetani yanayokaa kwenye vyuo, tunaondoa mashetani yanayokaa Kwenye mabweni kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye mavyumba yote. Mapepo yalikuwa yamezoelea kukaa kwenye madarasa yatoweke. Maroho machafu yalikuwa yamezoelea kukaa kwenye ubao yatoweke. Maroho machafu yalikuwa yamezoelea kuingia darasani yatoweke kwa jina la Yesu. Tunatangaza kuanzia sasa watoto wakawe na amani na wakawemo darasani. Wachawi wanaotumwa kupitia watoto wadogo, uchawi ukavunjike. Tunaweka damu ya Yesu kwenye mageti ya kuingilia shuleni. Tunaweka damu ya Yesu kwenye madarasa kwa damu ya Yesu. Tunaweka damu ya Yesu kwenye sehemu zote kuanzia sai kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kama alikuweko mwalimu anayetumika kinyume kwa ajili ya kuwafanya watoto waharibike, na kama yuko mtoto alikuwa anatumiwa kinyume, tunaivunja hiyo roho kuanzia sai. Tunavunja hiyo maroho kuanzia sai kwa damu ya Yesu, kama ilivyoandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Nasi tunatangaza ushuhuda ya kwamba ndani ya damu ya Yesu imo nguvu ya kuvunja maroho yote, imo nguvu ya kuvunja uchawi, imo nguvu ya kuvunja roho za uganga na ushetani kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunatangaza ushindi kwa watoto wetu, tunatangaza ushindi kwenye masomo yao, tunatangaza ufaulu kwenye kila masomo watakaosoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunabariki akili zao, tunabariki fahamu zao, tunabariki masikio yao yakasikie vema, tunabariki macho yao yakaone vema, tunabariki vinywa vyao vikatamke vema katika maneno watakaotakiwa kutamka. Tunabariki ndimi zao zikajue namna ya kuongea watakachofundishwa katika jina la Yesu. Tunabariki na mikono yao ikajue namna kuandika maandiko mzuri, wakachore michoro mizuri kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tunabariki na miguu yao ikakanyage vizuri kila mahali katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Sema kuanzia leo tunainua hatua mpya kwenye msimu mpya wa biashara zetu katika jina la Yesu. Tunajibarikia biashara na kazi zetu. Mungu wa mbinguni, tunapokwenda kuanza kazi zetu, tunaondoa vitu vyote na vikwazo vyote vilivyowahi kusumbua kwenye maisha, vilivyowahi kusumbua mwaka uliopita, vilivyowahi kusumbua miaka iliyopita kwa damu ya Yesu. Katika msimu huu ni msimu wa wachawi wote kutokuweza kufanya uchawi kwenye malango ya kazi, kwenye malango ya biashara. Uchawi hautakuwa na nafasi tena. Uganga na ushirikina hautakuwa na nafasi tena. Ninatamka na kutangaza kwa damu ya Yesu, fedha yangu haitachukuliwa kichawi, hazitachukuliwa kishirikina, hawataharibu kwa namna ya roho za utapeli wa kichawi kwa jina la Yesu. Na yoyote alikuwa anazuiliwa vyeo, namuondoa kwenye nafasi. Na yoyote alikuwa anazuilia nafasi ya mafanikio yangu, namuondoa kwenye nafasi. Na yoyote alikuwa anazuilia mishahara yangu isipande, namuondoa kwenye nafasi kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, ushirikina na uchawi hauna nafasi. Uchawi wowote hauna nafasi. Kuanzia leo ni msimu wa wanaoamini kuinuliwa, ni msimu wa waaminio kukaa kwenye nafasi kwa jina la Yesu. Na yoyote aliyekuwahi kukalia cheo chako ambacho kilionekana kimetajwa, alafu akapewa mwingine badala yako kwa sababu ya uchawi, anaondolewa kwenye nafasi. Sema namuondoa kwenye nafasi. Na yoyote aliyewahi kukalia biashara ambayo ulitakiwa ifanye wewe, sema namuondoa kwenye nafasi. Namuondoa kwenye nafasi kwa sababu haikuwa ya kwake. Namuondoa kwenye nafasi kwa kuwa haikuwa ya kwake. Kwa jina la Yesu natamka kuanzia leo, upendeleo kunifuata. Upendeleo wa Mungu nifuate maradufu. Upendeleo wa Mungu nifuate maradufu. Naitakasa ofisi yangu ninaofanyia biashara, natakasa ofisi yangu ninaofanyia kazi. Damu ya Yesu itakase kabla sijaenda kuingia kwenye ofisi. Damu ya Yesu ivunje vunje uchawi na uharibifu. Damu ya Yesu iende kwenye vyumba vyote ambako hata wachawi wanafanyia uchawi wao. Damu ya Yesu ivunje vunje roho za ibada za kichawi mahali ambapo wanafichaga uchawi wao. Hata kama walivaa kwenye viuno vyao, irizi zikatike. Walivaa kwenye mikono yao, irizi zikatike. Wamekunywa kama dawa, matumbo yachemke, wakahalishe, wakatoa uchawi wao. Kuanzia sai kwa jina la Yesu natamka kuanzia sai, kila ambaye amethubutu kuroga, uchawi huo kamshughulikie yeye mwenyewe.
Kwa jina la Yesu natangaza msimu huu ni msimu wangu, msimu wa kuwa na mapesa, msimu wa kuwa na uchumi, msimu wa kuwa na mali, msimu wa kutembea na nguvu ya Mungu, msimu wa kutembea na roho ya Mungu, msimu wa kutembea na mafanikio, msimu wa kutembea na baraka. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, wavurugwe kabisa, wavurugike kabisa wote wanaotegemea uchawi na uganga, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema na utisho wa Mungu ukaendelee kukaa juu yangu, wakaendelee kuogopa na kuhofu, na atakainuka kutaka kupigana vita na mimi, mkono wa Bwana ukampiga huyo mtu kabla hajanifikia. Mkono wa Bwana ukampiga huyo adui yangu kabla hajanifikia. Na yeyote atakayeleta chuki kwa sababu ya uchawi wake unaharibika, Bwana akamshughulikie huyo kabla hajanichukia, katika jina la Yesu. Na yeyote atakayesubutu kuleta kuchonganisha kwa sababu tu ya uchawi wake hujafanya kazi, Bwana akamuinukie na mkuki wake akampinge huyo kabla hajanifikia, katika jina la Yesu. Na Bwana akamgeuzie makombora yake yakamfiatue mwenyewe katika jina la Yesu. Nimebariki vyote, nimemaliza. Sema amen.